السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه. والصلاة والسلام على أشرف أنبيائه ورسله وعلى آله وصحبه ومن والاه من بعده. أما بعد، إخوة الصائمين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu tuliofunga, Allah subhanahu wa ta'ala atutukubalie saumu zetu na ibada zetu jumla, asiyamu walqiyam wa qiraati alquran. Tumezungumza sehemu ya sita, sehemu ya tano katika zile tabia ambazo hazikubaliki ndani ya mwezi wa Ramadhan, na tulieleza kwamba aliyefunga ikiwa atakuwa na tabia ya kusengenya ndani ya saumu yake au kutia fitina, saumu yake haikubaliki, yani ujira wake unakwenda. Ili kuliweka wazi swala hili, yani inamaanisha kwamba anayefunga ajichunge sana kuzungumza urongo, kusengenya, kutia fitina, kuangalia kwa matamanio. Haya ni mambo ambayo huwa yanaharibu zile thawabu. Ama saumu atakuwa amefunga na itahesabiwa siku yake katika zile idadi za siku alizofunga, lakini saumu ile haitakuwa na ujira, itakuwa maskini amesumbuka na ile njaa na kiu yake. Ni kama mfano anayejaza maji kwenye ndoo yake na ile ndoo inavuja na yeye hana habari. Anajaza yale maji, anatia maji akijua imejaa ndoo yake, akibeba, akiinua ile ndoo hakuna chochote. Kwa hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa yule anayefunga na hakujiepusha na tabia kama hizi. Atakwenda siku ya Kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aulize ujira wa somo yake, aambiwe kwamba wewe hukufunga, kama alivyosema kuhusu wale wanawake wawili, hadithi ya Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa innahuma lam tasuma, hawa hawakufunga. Kwa hivyo ujira ndio huwa hakuna, zile thawabu, lakini haimaanishi kwamba ile siku mtu atalipa kwa kuwa alifunga na siku ile alisengenya. La, siku yake itakuwa imepita na amefunga kama waliofunga wenzake, lakini saumu yake ni tofauti na wengine. Jambo lingine ambalo tutatieleza katika sulukiyatul mafrudha, sulukiyatul marfudha, tabia ambazo zakataliwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hili ni jambo ambalo siku zote lipo. Kuna wengi ambao wanafunga na mashaallah wanabidii sana ya saumu yao na wanaichunga ile saumu, mtu hataki kuharibu saumu yake, lakini ajabu, anafunga hajishughulishi na kusali. Yeye ni kufunga tu, lakini kwenye sala hayumo, hasali kabisa, anafunga tu. Tunamwambia Muislamu huyu, Mwenyezi Mungu akuzidishie imani ya kufunga, akupe moyo kama huo, lakini kwa nini usali ikiwa wataka saumu yako iwe sawa na ikubaliwe? Tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufahamisha akatwambia, amali ya kwanza ambayo itahesabiwa kwa mwanadamu, yani kumaanisha kila ibada ina faili yake, lakini katika hizi faili inapofika katika mahkama ilahia, utakaposimamishwa mbele ya mahkama ya mbinguni kuhukumiwa na kuhesabiwa matendo yako, faili ya kwanza itakuwa iko juu pale, ni faili iliyoandikwa sala yako.
Ulikuwa unasali au ulisali namna gani? Kwa hivyo itaangaliwa hii faili ya kwanza. Mtume anasema fa in wujida tama, ikipatikana kwamba sala iko kamili, ulikuwa unasali, qubilat sairu amali, basi amali zingine zote zitakubaliwa na itakuwa rahisi kila hisabu ya ile amali iliyobaki. Ikipatikana kwamba sala hamna, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hasira na kuchukia anatupilia mbali faili zote. Kwa hivyo kila ibada uliyoifanya haitaangaliwa tena, haina muhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa maana hii ni kwamba sala ndiyo rasul ibadat, sala ndiyo kichwa cha ibada zote. Bila shaka mwili ukikosa kichwa hakuna mtu tena, lakini yawezekana mtu ikawa hana mikono, hana miguu na akawa ni mtu anaishi, lakini ukikatwa kichwa kando na mwili khalas, hapa hakuna mtu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, unapofunga na hamna sala, wewe unamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala na unaidanganya nafsi yako, hakuna utakachopata. Ni muhimu uhakikishe unasali, na sio Ramadhani ikimalizika hiyo ulikuwa unasali sababu ya saumu unafunga. Hata Ramadhani kisha utakikana usali, ndio amali zako zingine zote zikubaliwe. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kwamba kuna mambo matatu yanafuatana, yani vitu viwili pamoja. Sala hufuatana pamoja na zaka, shukrani vile vile hufuatana pamoja, yani shukrani ya Mwenyezi Mungu hufuatana shukrani ya wazazi wawili. Alafu vile vile taa ni lazima ziwe mbili, taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya wazazi wawili, taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ibn Abbas anasema hivi vitu vitatu vinakwenda pamoja na mwenzake. Lau utafanya kimoja uache kile kingine, basi kile ulichokifanya, kile kilichoachwa kitaondoka na mwenzake. Mathalan, man salla wa lam yuzakki lam tuqbal salatuhu, atakayesali na yeye amejaliwa ni tajiri ana mali, hatoi zaka, sala yake haitakubaliwa na zaka yake haitakubaliwa. Yani ikiwa utatoa zaka na wewe husali, basi ile zaka yako haikubaliwi. Yatakikana uwe wasali na unatoa zaka, unatoa zaka na unasali, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoamrisha ndani ya Qur'an, vinakwenda pamoja. Wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na mtoe zaka. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wacha Mungu ni wale wanaamini ghaib na wanasimamisha sala na tuliowaruzuku wanatoa zaka. Alafu unapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mema aliyokufanyia, ni lazima uwashukuru na wazazi wawili wema wao kukulea wewe ulimwengu huu, usumbufu waliochukua juu yako wewe. Lau utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, usiwashukuru na wazazi wawili, shukrani zako hazikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Luqman Allah anasema anishkur li wa liwalidayk, nishukuru mimi Mola wako niliyekuumba na uwashukuru na wazazi wako wawili. Kwa hiyo shukrani zinakwenda pamoja, za Mwenyezi Mungu na za wazazi wawili. Alafu taa ni lazima ziwe mbili, wa atiu Allah wa atiu rasul, mumtii Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man ataa Allah wa lam yuti ar-rasul lam yuqbal minhu, atakayemtii Mwenyezi Mungu na hamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubaliwi, kwa sababu yale ya Mtume ndiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni nasaha ndugu zangu Waislamu. Allah Allah, tunawahimiza tunaofunga tusiache sala, na tukisema kusali tusali kwa wakati wake. Ibn Mas'ud alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah, amali gani ambazo bora zampendeza zaidi Allah? Akamwambia as-salatu liwaqtiha, ni sala inayosaliwa kwa wakati wake. Kwa hivyo unaposali hakikisha sala unaisali Ikiwa imo ndani ya wakati, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala ni ibada na faradhi iliyowekwa kwa wakati wake maalum. Leo ikiwa umeajiriwa kazi na bosi wako, hamwezi elewana, unapofika kazini sio muda mliokubaliana, umechelewa, na pengine atakufuta kazi kabisa. Inakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala ndio umdharau, ufanye shughuli zako kwanza umalize, ndio baadaye uende ukasali. Ikiwa binadamu mwenzako hakubali umfanyie hivyo, Mwenyezi Mungu hakubali zaidi unavyoona kwamba mwanadamu hatakubali. Tukomee hapa, wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.